Pia niliwakimbia na kupiga nduru kikenya, niliingia kwa wenyewe nikakujiwa jioni. Eh, nyinyi mumeamua tu ni kunimaliza tu. By the way, sometimes drama inasaidia. Unajua huko ni nchi ya wenyewe, hakuna relative yako. Hii mambo ya kupiga nduru ingie kwa wenyewe inasaidia, inaweza kusaidia tena inaweza kosa kusaidia. But ikiwa umeenda kwa jirani, so umekuwa kama mtoto mdogo amepigwa akatorokea kwa jirani, giza ikiingia anaendewa akuje kuoga. But sometimes by the situation zinaweza kukufanya ufanye kitu yenye uko unataka, lakini pia sometimes ni vizuri ndio uende kwa jirani. Tena sometimes ni riski, huwezi jua kwa huyo jirani ni nani ako hapo hapo kwa hiyo jirani. Maybe ukiingia kwa hiyo jirani hautawahi toka. But me most of the time huwa na advise watu, ukijipata kwa barabara chukua taxi ama request mtu akupeleke police station, akuonyeshe police station, because sometimes unaweza kuenda kwa wenyewe na ukose kutoka. Nao watu wanapenda privacy. Sasa kama ulipiga nduru kuenda kwa wenyewe ukilia ukahurumiwa ukafunguliwa, so walikuwa wanatafuta mbinu ya kukujia at least watolee hiyo shame. So people are going through a lot. People hupitia mambo mpaka mtu akikwambia unashangaa. Niliona mwingine akisema pia wakigombana na Waiguru, Waititu wanakuja akipiga makofi, mwishowe Waiguru anakuja anamletea keki, anamuuliza kama anataka Pepsi. Au ni binadamu wa kawaida tu, they can make you go through what people go in different families. Kumbuka hao watu wenye umewapata ni watu wenye wako na meno 32, ni watu ma grown ups. So wanaweza tu kukuhangaisha, but you need to be strong. Si ulishaamua kuvaa tag ya team strong, so remain strong. Remain strong na tafuta njia ya kusolve. But hiyo nduru inasaidianga, but isiwe ni nduru ya kila siku yenye itazoea masikio yao. Unaweza kuleta drama ya nduru moja safi, nduru moja safi, hata kama itabidi usimame juu ya meza lakini asiwahi rudia. Ati hujalipwa pesa yako, sijui wamekufanyia sijui ni. Unatoa nduru moja safi yenye uko sure sitarudia tena, na mwenye atasikia hii nduru hawezi tamani kuisikia tena kwa masikio yake. Sometimes drama inasaidia, but it is better pia kukuwa mjasiri. Thank you.